Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yep, karibu kwenye Mambo Mseto mtu wangu. Mzazi, siko peke yangu kwenye show, nipo naye mkali.
Yeah.
Wanamuita Jua Kali. Kwa wale ambao hawajui kwa nini ulijiita Jua Kali, naomba urudie tena waweze kuelewa. Watu wanajua Jua Kali ni wale jamaa wa kufanya kazi za mkono kwenye jua. Hebu fahamisha.
Lakini ni mimi jua kali yangu ni jua kali na C.
Eh?
CK.
Jua kali yako ni kali na C. Sio jua kali ya K.
Jua California.
Jua California.
Kwa wale wajui mtaani.
Ehe.
Kwa hivyo ni Jua California, jua kali.
Okay. Bado unaishi California? Ulihama California?
Nilihama mzee.
Lakini wewe ni balozi wa California dunia nzima.
Noma sana. Yaani mimi ni ambassador mkubwa.
Hebu tuelezee sifa za California ambazo watu hawajui.
Kuna mabase hapo kadhaa pale watu tulia. Kuna jino moja. Kuna alafu kuna mahali watu kula. Watu wengi sana kuja kula hapo. Base moja inaitwa Mpambe. Pale pilau mzee. Usipende kuona.
Okay. Sasa kitu gani ambacho una miss na California mahali ambapo umekaa miaka yako yote ya udogoni tuseme?
Okay, na miss tu kutulia ile usiku unatulia base na watu mkiongea nini. Yaani ndio kitu nimemiss sana sana. Alafu yani tu hiyo, yani environment ilikuwa poa sana ya kuandika ngoma.
Okay.
Sababu kulikuwa na vitu mingi unaona.
Aha, una learn vitu fulani vingi sana. Alright, kitu kibaya ambacho kishawahi kutokea ukiwa California ambacho watu hawajui, lakini kishawahi kutokea, yani huwezi sahau da.
Tulishikwa kwa ngazi na polisi. Kwa ngazi tu hapo kwa nyumba mpaka naambiwa jamaa tuko home, niko home hapa.
Hey!
Tunaenda.
Mkakamatwa?
Tukakamatwa.
Why? Na ilikuwaje? What happened?
Sile idling, kutulia.
So mlikuwa mnatulia mkiwasha?
Ile nimetulia tu.
Mlikuwa mnawasha?
Yaani kama hata tunawasha nini mzee? Kwa tumetulia tu ile story tu.
Sio mlikuwa mnawasha moto.
Ndo jamaa akatokea hapo. Ikakuwa bana si tuko nyumbani. Ikakuwa hapana.
Mkaenda?
Tukaenda.
Ulikula pingu ama ulirushwa kwa gari huko nyuma?
Tulikula line. Kulikuwa na line mrefu, watu wengi wameshikwa. Tukatembea mpaka Shauri Moyo police station.
Mpaka Shauri.
Tukalala.
Mkalala the whole night. And then ikawaje, mliishia kotini ama?
Tukapelekwa kotini.
Ukashtakiwa kwa nini Jua Kali?
Si idling with intent.
Kizimbani. Idling with intent. Alafu ukatozwa faini ama ulikula
Tulisema tu tukaambiwa tu tufagie fagie hapo kotini, tukafagia tukaenda.
mkaenda home. Sasa ili
Tulikuwa mimi, Mahatma na Nonini.
na nini pia alikula kizimba.
Tulikuwa mtu tatu mzee, si mchezo.
Hiyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui. Alright, so kitu gani ambacho experience ya pale ndani watu waelewe yani? Hebu tueleze pale ndani kwenye jela pale. Kwenye nini? Rumande sio? Seli pale.
Okay, mimi nilishangaa sana hiyo siku. Unajua nilikuwa nafikiria labda kutakuwa na baridi huko ndani, lakini ilikuwa sawa tu.
Ulikuwa sawa?
Ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa, yani si kama vile watu hufikiria.
Du, inaonekana huyu ni balozi mwingine wa Rumande Kenya. Rumande sio mbaya. Ziko vizuri kule ndani kulingana na Jua Kali miaka nyuma.
Ndio hiyo.
Anyway, mambo hayo yote yamechange sasa hivi yani wewe ndo msanii wa kwanza nchini Kenya kupata inaitwaje ile deal, kupata inaitwaje ile endorsement.
Endorsement. Yes, endorsement.
Yeah, the first artist yani kupata endorsement kwenye historia alikuwa ni Jua Kali.
Yeah. Yes. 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 Habari ndio hiyo.
Yani umetoka mbali kiukweli.
Noma mzee, noma mzee.
Mazee, salute sana kwako.
Nashukuru mzee, nashukuru.
Makubwa ambayo yamebadilika kwenye Genge Music, vitu gani ambavyo unaona kwamba vimechange na ungependa kuvirudisha vile vilikuwa?
Okay, naweza sema ujambeleni tulikuwa squad. Tulikuwa squad kubwa. Lakini naturally yani kuna watu wali relocate wakaenda Ulaya. Mtu kama Flex alienda kuishi Sweden. Mahatma alikuja akakuwa mtu wa familia. Unajua. So yani watu walishika njia yao. Unajua sasa ni ngumu kurudisha kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake. Kuna wale wako shule. Yani hiyo ndio kitu tu na miss sana. Na miss yani ile Hiyo kikundi, hiyo squad, hiyo genge. Unajua ilikuwa genge kwa sababu tulikuwa watu wengi.
Okay. Talking about genge, kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavizungumzia baadaye kidogo, mtu wangu standby. Hii ni kazi ambayo wameifanya Juacali na Wyre mazee, ni kazi ambazo zimetamba, ni zinabamba, ni mbaya. By the way, Juacali, katika collab zote ambazo umefanya ni collab gani ambayo unaikubali wewe mwenyewe unasema da hapa hii hata kwa mafans ilipokelewa poa? Najua ni nyingi.
Ni nyingi mzee. Kwa sababu kuna
Lakini kuna ile ambayo wewe mwenyewe unajua hapa.
okay, namba moja, wacha nitaje tatu.
Taja.
Namba moja ni Kwa Heri, kwa sababu ilinipeleka mbali sana. Kwa Heri, alafu Kwa Heri namba 2 ni hiyo Hadija, alafu namba 3 Kamata Dem.
Kamata Dem. Hizo ndio collab ambazo hawezi yani zilifanya.
Siwezi kosa kuperform mzee.
Okay.
Nisipoimba hizo itakuwa ni noma.
Collab ambayo unatamani ufanye?
Naweza penda kufanya kazi na Professor J.
Professor J.
Yeah.
Yani hiyo ndio all time, yani unatamani sana.
Yani ndio all time.
Okay.
Hiyo ndio all time.
Ushaifikiria kuvuka boda kutoka nje ya East Africa, mipaka ya East Africa?
Nishafikiria lakini yani si unajua nataka kujijenga. Tujijenge kwanza kama East Africa.
Tujigenge.
Tujigenge ndio hiyo. So nikishafanya fanya hizo kazi kwanza na wasanii wale wako karibu ndo tafikiria sasa kutoka nje kidogo.
Okay. Okay. That's what's up mazee. Tunarudi leo ni siku ya safi sana. Yes, safi sana. Safi sana.
Safi sana.
Hebu ambie kwa
Ile vile mtaani watu husema, mtaani watu wasemagi safi sana.
safi sana. Safi sana.
Safi sana.
Why safi sana? Leo ni kitu ambacho kipya kabisa. One of the hottest songs ambazo utapata kuzisikia kwenye redio na kuzishuhudia kwenye Mseto East Africa. Get ready for this one. Round 3. Usiondoke mtu wangu. Ni Mambo Mseto kama kawaida, ufahamishe wengi sana. Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi William Tuva pande za Uganda wananiita Muzade. Ukienda Kali wananiita
Ningesema lakini hiyo ni yetu mimi na wewe.
Ukienda California Mzade wanamuita? Mzazi wanamuita? Yaani parent wanamuita?
Mbuyu, Buda. Buda. Buda.
Na unaisema song fulani.
Lazima bu, bu. Lazima bu. Lazima upige.
Okay, basi.
Buda.
Niko na Juacali leo ni siku ya safi sana mazee. Da, safi sana ni ujio ambao kiukweli inabidi yani ushuhudie sana kwa sababu it's something that is different kutoka kwa Juacali. Na unajua ni ngoma ambayo itakuwa kama anthem, utakuwa unaisikiliza sana, utakuwa unapata kuishuhudia sana pia kwenye video.
Habari ndio hiyo.
What's this about safi sana by the way?
Okay, safi sana ni yani nilikuwa na big up kwanza, wajua nimekuwa kwa industry zaidi ya 15 years. So kwanza first and foremost mimi kama msanii nilisema wacha nishukuru wale watu wamekuwa karibu na mimi kunisaidia career yangu ikue juu. So presenters kama wewe, Flash hapa, ma DJ, watu wa TV, yani kila mtu, yani na big up. Alafu pia mtaa yangu Calif, yani naambia safi sana, nashukuru yani vile mmenishikilia mpaka saa hii. Yani hiyo tu ndio, hiyo ndio basically hiyo ndio meaning ya hii ngoma.
Okay, unapata nafasi ya kuweza kubonga na Juacali, unajua baadaye baada ya kusikiza ngoma yake ya safi sana utaweza kutuambia yani umesikiaje ngoma yenyewe. So jitayarishe, itakuwa tunakuja kuitambulisha kazi yenyewe. Juacali yuko hapa na ni siku ya safi sana.
Yeah, habari ndio hiyo.
Sijui kama uko tayari kuweza kusikiza huu mpachiko, eh? Sijui kama uko tayari kusikiza ili dude ambalo linakwenda kudondoka. Eh?
Dude.
Yaani kila kitu unaweza kiita kwa sababu hii hapa ni amazing hit ambayo inakuja kudondoka muda sio mrefu. So kabla tujacheza hii ngoma nataka uniambie vitu ambavyo hautavisahau ulivifanya ama vilikuwa vinafanyika wakati ambapo unarekodi ngoma safi sana.
Naweza semaje?
Few things ambayo nakumbuka nikirekodi ngoma kulikuwa na sijui nini nini, yani some things ambazo zina connect na hii ngoma safi sana.
Okay. Nilikuwa na unajua kuna watu wengi sana naweza penda kushukuru. Mafans, nani, kila mtu. Yani ikabidi ni narrow down tu watu kama labda mtu 10. So yani ndio nilikuwa naongeza mtu mmoja, ndio naenda nakaa, nafikiria, naingia tena kwa booth, naongeza mtu mwingine hivyo hivyo. So yani ilikuwa ni back and forth mpaka nikapata the right people.
Safi sana. Safi sana. Sikiliza hii hit mazee ambayo inakuja kudondoka hapa hapa kwenye Mambo Mseto mtu wangu. Mambo vipi?
Hello Tuva.
Ya, uko poa brother? Aya ya, nimempoteza huyo hapo. Mambo vipi? Okay, nipigie vizuri sasa hivi tuweze kuchonga na mie ngoma ya Jua Kali umesikia namna gani? Mambo vipi? Hello? Tumemlost huyo, inaonekana line zinapigana vita, jamaa kibao wanapiga simu. Kwa hivyo tumia nambari 0733 330015. Mambo vipi? Hello?
Tuva.
Yes, ndugu yangu.
Hey, salamia Jua Kali bwana.
Ni aje buda?
Poa sana. Mimi najiita AK47.
AK47?
Ni kwamba LD mazee.
Ehe.
Jua Kali nakutambua tangu zamani.
Ah, nashukuru sana mzee.
Hiyo ngoma umesikiaje?
Na iko fiti jo mazee. Tuva.
Yeah brother.
Tuva.
Yes brother.
Tuko pamoja mazee, wewe ni wetu mazee.
Asante sana brother.
Safi sana.
Safi sana, asante. Hello, mambo vipi?
Hello?
Hello, mambo vipi?
Poa sana, Yesu mzazi vipi?
Poa kabisa ndugu yangu. Naongea na nani?
Bila shaka huyu ni wako fundi nikiwa Busia bode soko posta.
Ngoma mpya umesikiaje?
Ya Jua Kali vipi?
Ah, ni aje buda?
Kishaipenda basi ndio hivyo sasa.
Ah, shukran sana mzee.
Safi sana.
Safi sana.
Ambia kina Tuva na Flash pige kupiga.
Piga, umesikia Flash?
Asante sana brother.
Piga kupiga.
Wahitaji kwa wingi.
Shukran sana. Mambo vipi?
Safi.
Oye Tuva.
Uko poa?
Niko sana ndani ya ndina kwaje?
Poa kabisa brother. Ngoma mpya ya Jua Kali umesikiaje?
Ai, safi sana. Safi sawa kabisa.
Ndio hiyo mzee, safi sana, au sio?
Asante.
Jua Kali. Inakuwaje bro?
Ah, poa sana mzee, nashukuru mzee. Uko aje?
Niko fiti, unajua mimi nilianza kukusupport, kuna show fulani ilikuja LD. Ile ulikuwa unajiita vijana tugutuke.
Tugutuke.
Wewe ni showstopper, leo ilikuwa noma noma sana.
Nashukuru mzee.
Nashukuru kabisa, iko sawa ndani ya LD, uko fiti kabisa. Huyu ni Nelson Mwatanaji.
Safi sana mzee. Nakuja LD hivi karibuni.
Safi sana.
Welcome, welcome mazee, tunakungojea tu sana sasa, ndio.
Shukran mzee.
Alright, mazee, ndo kama ulivyosikia mazee, by the way, shukran sana kwa kuweza kufika kuweza kusema na mafans wako.
Nashukuru sana mzee.
Wameridhika na ngoma mpya safi sana.
Manzee, ngoma ndio hiyo video Monday.
Imeenda tarasa. Aha.
Album nilishapata jina. So mka last time nilikuja hapa nikiulizia jina.
So what's the name now?
Album yangu ingine inaitwa Mali ya Umma.
Ah, Mali ya Umma. Why did you choose that name?
Mali ya Umma. Okay, kuna siku tulikuwa tumeenda show na Juliani. Tulikuwa mahali hapa Kibera.
Aha.
So ile after show yani mafans walinikujia wengi.
Aha. Aha.
Sasa ile baadaye tunaenda, sasa ile Juliani akaanza kuniambia, Jo Kali wewe.
Aha.
Wewe ni mali ya umma wewe. Ona vile.
Ah, ikabaki jina kweli kabisa. Yaani ni jina ambalo linakuelezea maana yake. Yeye mwenyewe kimziki ni mali ya umma.
Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo mzee.
Salute brother, salute brother.
Nashukuru sana.
Okay, kwa maswali ya mwisho ya haraka haraka kuna issue moja, jamaa mmoja alikuwa anataka kujua kuna uwezekano wa kuja kufanya kazi na Nonini anytime soon? Shall we expect a collab kutoka kwako Wagenge?
Okay, kama last time vile nilisema tu Mungu akipenda.
Aha.
Hoja siwezi sema hapana. So Mungu akipenda itafanyika.
Itafanyika. Alright, alafu kuna Vincent Murunga nilikuwa nimeona kwenye Twitter kwa amekuuliza swali la kizushi sana.
Yeah.
Ngoja swala moja, je, Vincent anauliza, je nini hasa ilimfanya Jua Kali kutoka California?
Unajua lazima ugrow, lazima ugrow kikazi, lazima ugrow pia personally.
Aha.
Unaona, so tulitoa kwanza studio, kwanza tulihamisha studio kwanza kabla tuhame. So tulipata ofisi kubwa nini, tukahama.
Aha.
Alafu sasa pia unajua siku hizi si ni watu wa familia, so ilibidi pia tuhame pia.
Yeah. Okay.
Ni growth tu.
All right.
Yeah.
So neno lako la mwisho kwa mafans unawaambiaje?
Mafans naambia album ya 4 imeisha, iko tayari, mavideo imeanza kushoot.
Aha.
Safi sana, inatoka Monday, watu ingoje. Na mimi nashukuru sana manze, yani vile tu nimeimba kwa hiyo ngoma, mimi nashukuru sana wale watu wamenisupport, wanaendelea kutusupport, waendelee pia kusupport local music genge, yani noma hivyo sio?
Aha.
Na nakuja kwa town yako hivi karibuni.
Ndio maana.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.